Wanakijiji wa Kipsitet eneo bunge la Soin Sigowet huko Kericho walifanya maandamano ya amani kulalamikia utovu wa usalama katika sehemu hiyo. Maandamano yao yalichochewa na msururu wa matukio ya uhalifu, tukio la hivi majuzi likiwa kuuawa kwa kijana mmoja kwa kudungwa kisu.
Na kewa chondo ya mwisho. Iwendi tumdo kanan akoiten kit nekaiten. Komwoe Ngereza kole
Of the challenges this country are going through. So ongesochige ongesochi emet.
Kolenen angot omoche kiam orek ongiam.
We've been also informed that there are some cartels who are colluding with these officers, selling bhang and other drugs and substances that are detrimental to the health of our people. And we are giving a very stern warning to whomever is engaging in this illegal business, that from today we are taking over the powers according to the Article 1 of the Constitution, that we will be taking care of the security in this place. Before the security apparatus arrive, we will be dealing with those we will find them culpable and engaging in this drugs and substance abuse.
Tulisema katika kamati ya usalama hapa kwamba tukipata land yako, your property, kama kuna wahalifu pale ndani, tutakuja na red tape, ile kamba nyekundu, tukuje tufunge round. Na mnajua wananchi, kitu nyekundu ikiwekwa bado utaishi pale. Kwa hivyo kamati ya usalama, the next time we find bhang in a property, ni vizuri tuweze kuweka kwanza ilani ya red tape. Kwa hivyo tunaitisha kama jambo la dharura reorganization of the security apparatus in this region.
Saa 7 mchana peupe hivi, raia walipata bangi gunia moja hapo na nusu, ikafuatwa ikafika kwa maduka, kwa malandlords hapo mahali imekaa mpaka hata imemea kando kando hapo, na tumeshuhudia hiyo. Sasa tunaomba serikali wakuje kutusaidia kama wale wa askari ambao wako hapo wameshindwa na kazi, tunaomba kwa unyenyekevu waweke transfer waende mahali pengine, sababu haiwezekani kwa maduka hapa mahali watu wanafanya biashara bangi inamea.